Kuomba hapa kura, zahanati mtakuwa mnatibiwa hapo. Imeshapauliwa, imebaki finishing. Kwenye mgao wa fedha ya CSR tumeleta hapa milioni 35 tukamilishe zahanati hapa. Kwa hiyo tutaweka kila kitu hapa. Kama kutakuwa na upungufu wa mabenchi, mwananchi hapa asiguswe, mimi mabenchi nitaweka humu mwenyewe kwa gharama yangu mfukoni. Na mkeka huu hapa katika orodha ya miradi, mradi 22 38 afya Mbogi Nyabitucho tumepeleka pale milioni 35 na hapo milioni 30 kukamilisha. Kwa hiyo tunamaliza ile nyumba ya mganga Nyabitucho, lakini pia na zahanati ya Borega hapo tunakamilisha. Sasa mambo kama haya diwani wenu wanazurura tuwajui. Alafu mimi nilishangaa, niliwaambia kwenye msiba pale, ngoja niwaambie tena. Unajua hao vijana lazima wajifunze kuishi na watu. Wasidharau watu. Mimi nimekuja hapa sikuwa mbunge wa jimbo hili. Lakini wakati nakuwa mbunge 2020 nikakuta ile fedha ya CSR. Nirudia nilisema msibani. Ile hela ilikuwa inatumika kwenye kata 5, vijiji 11. Sasa tukaomba wale wenzetu wa vijiji vile 11 kwenye kikao kwamba mimi ni mbunge wa jimbo zima, lakini kuna maeneo watoto hawana viti, kuna maeneo watu hawana hata vyoo. Wakakubali tukatoa asilimia 30. Na fedha hiyo asilimia 30 nyie mlipata mgao. Katika asilimia 30 tulileta hapa milioni 25 zikaenda Getenga kujenga ukamilishaji wa maboma mawili ya madarasa shule ya msingi ya Mahehea kwenye mgao ule wa CSR. Hii fedha imekuja na ile darasa limejengwa. Kwa hiyo ile asilimia 30 na kata ya Mbogi ilipata mgao. Lakini juzi serikali ikatunga sheria ikaleta kanuni kwamba sasa asilimia 60 itatumika kwenye kata 21, asilimia 40 ibaki kwenye kata 5, karibia bilioni 3 hivi. Hizo hela tukagawana kata zote ili zisaidie watu wetu. Sasa diwani wenu ameenda Nyamongo kwenye msiba na kwenye vikao mbalimbali, anawaambia eti yeye walikuwa na mgombea wake wa kudumu. Mgombea wa kudumu Chadema si mnamjua? Mgombea huyo wa kudumu eti wanasema huyu mbunge amechukua hela ameleta kwenye koo zingine huku, kwa hiyo yeye akiwa mbunge watarudisha pesa kule. Kanuni ya serikali inasema kanuni ni ya Waitara. Kanuni hii amesaini waziri ambaye sasa hivi naibu waziri mkuu, na hizi hela zimeenda hizi hapa, hii taarifa ni kata zote 26. Yaani hizo fedha zimekuja hapa Mbogi, zimeenda Getenga, zimeenda Pemba, zimeenda Kwitiyo, zimeenda Regicheri, zimeenda Sirari, zimeenda Kubitelele Mwema, zimeenda Susuni, zimeenda Bumera, zimeenda Manga, zimeenda Kumaswa, zimeenda mpaka Kiole, zikaenda mpaka Kibasuka, zikaenda hapo Matongo Nyamongo, zienda mpaka Kuihancha, zikaja Nyarokoba, ziko Nyamwaga, zinaenda mpaka Itiro, Koronga, Nyanungu, Nyansincha, kata zote 26 huu mkeka. Na kila kata walituma wataalamu wakaenda kuzungumza na wananchi, wakapanga fedha zile. Leo anakuja mtu mmoja eti apate sifa aseme unyang'anya watu wote hawa hela urudishe peke yake. Wakati serikali inatunga kanuni ilipita ikaangalia hawa ni Wakuria wale wale wa Tarime, kwa Nairobi wa Wakira, Nairobi tofauti na Mwirigi. Kama unaitwa Mwita kutoka Nyambazi ni tofauti na kutoka Bumera. Si wote ni watu wamoja wasio? Kwa lazima keki hiyo serikali imeelekeza, na sio Tarime tu, ni nchi nzima. Sasa hawa wanakaa kwenye vikao wanawaambia haya maneno. Sasa nimesema uchaguzi ukifika hii miradi yote itakuwa imetekelezwa. Hapo tutawaambia hao hizo koo kwamba huyu alisema hizi hela nimeleta kwenu ili msipige kura. Wananchi wanataka maendeleo na tunataka lugha ya kuunganishwa. Kwa hii ipo, na mimi nitawachia viongozi wa chama hii nakala. Kila kata wamepanga mradi wao. Lakini hii tarafa ya Inchugu ina kata 5. Katika kata hizi wanakuja hapa wanaambia, unajua mbunge anataka kutugawa sisi Wakira atupeleke mjini. Ni ushamba tunaosumbua wale. Kwa sababu mamlaka yoyote, hata ukitaka kutengeneza kitongoji hapa, lazima wananchi washirikishwe, lazima muandike muhtasari wa kata, Lazima mpeleke kwa mkuu wa wilaya mwenye mamlaka hayo ya kusema hapa kuna kitongoji, hapa kuna kata, hapa kuna kijiji. Ni Mheshimiwa Rais tu. Hoja ilikuja kwamba tarafa ya Nchugu wanataka kuunda mamlaka ya mji wa Sirari. Na mimi nikaitwa na wazee wa mila, akina mzee Wangubo kutoka hapa Pemba, wakanipa document ya ahadi ya mzee Pinda mwaka 2011. Nikaipokea, nikapeleka serikalini. Wakatoa utaratibu kwamba huu ni mchakato. Kwa sisi tena walipoandika muhtasari kata moja moja, nikaomba ushauri, akasema waandike madiwani wote wakubali kwamba tunaunda mamlaka ya mji. Wakaleta document ya halmashauri, tukaenda kwenye baraza tukapitisha, tukaunga mkono. Sasa tunapeleka mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya apeleke kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atapeleka TAMISEMI, Rais Mama Samia ndio atakayetuambia kwamba mamlaka ipo au haipo. Ndio maana hata Sirari niliuliza swali. Sasa ili waungwe mkono wa kisiasa wanapita kuambia, unajua mbunge hata tupahanga azuie mamlaka, kitu ambacho wala hakipo. Ni mambo ya uongo ya muda mfupi, lakini kwa kuwa mimi nipo, wakisema uongo nitakuja hapa na kablasha nitawaeleza ukweli. Hilo jambo limeshapokelewa, lipo serikalini, litafanyiwa mchakata. Sisi tumwombee Mheshimiwa Rais akipokea, yeye ndio mwenye mamlaka kusema ndio au hapana. Hii ili kablasha hili ndio simu ya miradi yote tuliyopitisha katika halmashauri mwaka huu 24 25. Na ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshapitisha bajeti na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo kwa kablasha hapa, kwa mfano shule msingi kuna miradi ya kutoka mapato ya ndani na kuna mradi ambaye imetoka kutoka serikali kuu. Na hii miradi inapokuwa inakuja, kwa mfano leo nimetembelea hapo zahanati, nimeenda kwenye shule, nimeona kuna vyoo vizuri na kuna mradi wa maji, ila kuna madarasa mawili hapo ambayo nadhani alibomolewa mwenyekiti, si ndio? Kuna madarasa mawili ndio changamoto pale. Na hili tunalipokea, tulifanyia kazi kwa maana kurudishia madarasa mawili ambayo yalikuwa pale. Haya madarasa mawili ni milioni 50. Unapiga kutoka chini mpaka juu, unaweka mpaka na madawati mle ndani, watoto wanaendelea kusoma. Habari ya umeme mtapata majibu hapa. Nimetembelea zahanati, nimeshaahidi hapa na mrekodi vizuri kwamba wakati mimi na mgombea udiwani wa CCM tunakuja kuomba kura hapa za Mama Rais, Mama Samia na mimi. Lakini mimi sitakuwa mgombea, hao mtaki. Sitaendelea. Wanaosema niendelee mikono juu. Umeona hii? Hizi ni kura za CCM na marafiki zangu wengine, sio? Kwa mwakani nimeshaahidi ahadi kubwa na mwenyekiti wa halmashauri amesikia. Tutakapokuja kuomba kura hapa za CCM mwakani, watu watakuwa wanatibiwa kwenye zahanati ya Borega, itakuwa imekamilika. Tutaikimbiza sana mwaka huu. Kwa hiyo hii ni kabla tunalo. Kwa ukija hapa kuzungumza lazima niende kwa utaratibu, kwa sababu nikisema uongo kesho mtanisuta. Uongo kweli? Na watu hapa siku hizi wana simu, wanaweka kwenye mitandao, utaleta bla bla. Ukija hapa unaomba kura mkono. Mheshimiwa mbunge, tarehe 2 mwezi wa 5 2024 ulisimama Borega kwenye jukwaa ukasema zahanati itakamilika. Mbona bado? Na hapo unaomba kura. Sijui hali itakuwa mbaya. Hali itakuwa mbaya. Kwa hiyo hali iwe nzuri lazima utekeleze ambacho unakisema. Kimbia kimbia sana humu. Mimi nimesema siasa hii ndio sehemu ya maisha yangu. Mimi ninachotaka ni kwamba nikimaliza hata miaka 5 nimestaafu kesho, nikija hapa Borega kwa mfano nikikamilisha zahanati hiyo, kwani mlinyema? Si kumbukumbu ya kudumu. Nataka mambo kama hayo. Sasa niwaonyeshe, mimi nimeingia hapa 2020 tarafa ya Nchugu kwao. Kienda Nyabitocho leo umeme nimewasha mimi tena usiku wa saa 1 pale. Uongo kweli? Nyabitocho si kwao. Nimewasha umeme pale mwenyewe. Nenda Keruba, haikuwa na umeme, haikuwa na zahanati, barabara ilikuwa ipitiki. Nimeweka vitu hivyo leo. Nenda kijiji cha Pemba, hawakuwa na zahanati, nimetoa yangu mfukoni kuweka mabenchi. Leo watu wanatibiwa. Nendeni shule ya sekondari hii ya Pemba hapa, Nyabisaga. Sekondari inaitwaje ile? Ya Ibara. Ilikuwa vile. Leo inang'ara kama high school. Tumejenga mabweni na sasa tunajenga mabweni ya wavulana na watoto watasoma pale. Nimepeleka mpaka mahindi katika shule ile. Kuna milioni 50 pale. Tunapeleka mpaka na mradi wa maji. Hiyo ni Nchugu. Nendeni kata ya Lekicheli. Haikuwa na sekondari hata moja. Leo wana sekondari mbili. Wana sekondari ya Lekicheli watoto wanasoma, na sekondari ya Nyansisine watoto wanasoma. Lakini kwenye mgao wa fedha CSR hii pale Lekicheli hawana kituo cha afya, hawakuwa na zahanati. Mwaka huu kama ambavyo tunakamilisha hapa na nyumba ya mganga pale Nyabitocho, mwaka huu tunajenga zahanati ya Lekicheli pale Ngerengere kutoka chini mpaka juu. Tarafa ya Nchugu hiyo. Njoni Sirari. Hiyo Sirari haikuwa na taa, leo kuna taa. Walipewa fedha maji yatoke Kenya, wakapeleka bajeti ya shilingi bilioni 1 milioni 200. Nimeingia kwa milioni 380. Leo maji hapo Sirari yamekuja mpaka Kwitiro hapa. Lakini zile fedha za sekondari tumeweka fedha milioni 470. Leo Bukira sekondari imejengwa, hakuna mwananchi amechangishwa. Hiyo ni Nchugu. Mradi wa maji huko pale, taa zinawaka. Hii miradi ya madarasa kama ambavyo nimepeleka mgao mfuko wa jimbo, nimepeleka kila mahali. Hapa Kwitiro ile shule ya Nchugu High School tumeipandisha hadhi, tumejenga mabweni, tumejenga zahanati, tumechimba kisima cha maji, na mwaka huu watakapoanza form 5 Nchugu sekondari itapokea form 5 wasichana na wanakaa bwenini pale. Hiyo ni Nchugu. Lakini hata Kitakasembe haukuwa na umeme, tumewasha umeme. Sasa hivi changamoto moja tu, kumalizia nyumba ya mganga pale Kitakasembe, tumalize na watu wa Kwitiro. Leo tunapozungumza Sirari unajengwa mradi mkubwa wa shilingi bilioni 134 kutoka Ziwa Victoria, wanajenga tenki la maji lita 1000. Ile tenki likamilika, maana yake tunaomba matoleo yaachwe ili maji ya kutoka Ziwa Victoria yatahudumia hiyo Lekicheli, yataenda Mwema, Susuni, Bumera, yatakuja Sirari, tutakuja hapa Kwitiro, tutapita Pemba, yatakuja hapa Mbogi, yataenda mpaka Kanyange, tunashusha mpaka Kimusi, kwenda mpaka Nyanzinja. Na wakati mradi mwingine unapita kutoka kwa Maswa utaenda mpaka Nyamongo kwenda kuianza Kibaso. Na mradi mwingine tumetoka na mkuu wa mkoa leo kukagua mradi wa maji tanki lita 3000 tunajenga Mugabiri, tutapanda hapo Mugabiri, itakuja Binagi, itaenda Nyarero, itaenda Nyamwaga, makao makuu ya halmashauri. Hii Nchugu kata zote tano inazijua kwa kila kitu, kwa sababu nimeenda kwenye miradi hiyo. Kwa kazi iliyofanyika hapa, nenda mtafute wakati huo miaka 5 walifanya nini, na hii miaka 5 tumeweza mwakani tulifanya nini. Unihukumu kwa matendo haya nayo kuambia. Ukienda hapo Ganyange hawakuwa na sekondari, leo wanayo na maji wamepata, na wanajenga sekondari nyingine kule Mtagacha, kama ambavyo hapa nimeona mwenyekiti wa tawi pale Kitenga Chacha, sio? Nimeshapeleka fedha milioni 5 kule na mahela Makerero. Nimesikia mna mpango wa kubadilisha matumizi. Andikeni barua, weka tujenge nyumba ya mganga ya mwalimu pale. Tubadilishe matumizi, naunga mkono, nishabariki. Ile fedha ni mfuko jimbo. Lakini mnajenga sekondari ya Kitenga hapa. Nimeshaweka mgao mfuko wa jimbo pale na waletea milioni 10 kuunga mkono katika eneo hilo, ili watoto wasiende mbali mrefu kwenda kule Mbogi. Na mwalimu mwenyekiti wa kijiji na kuelekeza hilo eneo lipimwe. Tunaanza na jengo la zahanati Borega, lakini eneo lipimwe, tujenge jengo la mama na mtoto hapo, eneo lisivamiwe. Unaanza na zahanati, lakini kwa mbele ya safari ni kuwa na kituo cha afya. So baadaye Borega inaweza kuwa takawa kata. Kwa lazima maeneo ya umma yalindwe. Kwa miradi hii utaikuta hapo Ganyange. Amesema Kai hapa. Tunaboresha kituo cha afya pale Magoto, na magari mawili ambayo Mama Samia ametupa, gari moja tumesema itakuwa na shato ukanda wenye mwaka kuendelea. Hii zoni ya tarafa ya Nchugu mpaka Inano tumesema ni kanda maalum ya kiafya, na gari jipya ambalo limekuja ambulance itakuwa inahudumia ukanda huu. Kituo cha afya Sirari inaweza kwenda hapa. Ikitokea changamoto mtakuwa mnapata huduma hapa katika eneo hili. Na tumeweka hivi kata zote 26. Nikienda tuna uwezo kutembelea miradi kutwa nzima siku 7 bila kusimama na bila miradi kuisha. Kila kijiji kimeguswa. Sasa maneno haya ambayo tunafanya tumekubaliana kama madiwani. Shida ya Mbogi, hakuna siku tumekaa na diwani kujadiliana. Shida ya Mbogi hatuwasiliani kwa simu. Akifanya mikutano ananitukana, anatukana CCM, hamheshimu mwenyekiti wa halmashauri Watu wakasema sisi wananchi wa Mbogi hatuna shida nao, lakini hao ambao ni wanasiasa wenzetu acha tuwashughulikie, lakini wananchi wabaki salama. Ukishakuwa kiongozi wa chama chochote tu lazima ujue una mzigo mgongoni, na wenzako wakisha kutangulia amekutangulia tu. Si hata wakule nasema Torosa ikatuutu kukina ukeni, si unajua uutu kwa kina kukirosa haijai kutokea. Ili chama ni kubwa, ili CCM ili kubwa, ni chama likongwe. Kwa kitaka kupambana nao mpaka usemi tena na jina kama yaani ni nchuku kama tarafa ya nchuku CCM mpaka ng'ang'are. Sasa mpaka benesemi ni semi la moto wengi kama ila totegetenge nikapatika, watapata tabu sana hao. Watapata tabu sana. Yaani ukae hapo sema CCM utaingoa. Mimi yaani unajua kitu ambacho nakijua. Hao watoto wao wanakimbia kimbia hapa na nini. Wao kazi wa vijana ambaye yaani hakuna mtu ambaye utafanikiwa kwenye maisha bila kuheshimu hata wakubwa zako. Hata kumigi. Kijana ambaye hana nidhamu anaendelea. Hata kama utapata mali nyingi hutakuwa na heshima. Lazima sasa wewe tayari hiki chama kina serikali. Yaani ukienda huko juu lazima utamkuta Mama Samia amekalia kiti. Ukija hapa mkoani huyu RC ni kada wa CCM. Huyu mkuu wa wilaya kada wa CCM. Mkuu wa idara wa serikali kada wa CCM. Alafu idara ndio mbunge. Wewe unaruka ruka, utaruka ruka taifa kama maharage ya Mbeya. Tulia.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.